Siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 4 imependekeza the following transfers. The first one is for Lucy Mobasi from Githurai Central to our church. The first reading. The second name is for Caroline Awol Ouma from SDA Southeastern Kenya University. The first reading. The third name is for Judith Auma Odoyo to our church from Migosi. The first reading.
That's the first reading, but if these ones are wenye wamependekezwa wako katikati yetu, tafadhali msimame ili muweze mkajulikana. We'll have the second reading when we shall have a vote. Carol, Ouma War, Judith and Dorothy. Wapo nasi? Lucy, yeah, Lucy. Lucy, Judith and Carol. Naona Carol, she's on my right. Hao wengine ni kama hawapo siku ya leo. Kwa hivyo tutasoma tena Sabato ijayo ili waweze tukapata kukubaliana na church business. Asante sana. Tunaingia katika the second business. We had our Pathfinders out for Camporee last week na waliweza wakarejea siku ya Jumapili. Na katika kuja kwao walipewa vyeti. Huo ndio utamu wa Camporee na Camp Out and all to do with that. Kwamba vyeti waweza wakatambulika kwamba walikuwa pale na waweza wakasoma. Naona watoto mko na kelele sana leo. Naomba mzazi, kama mtoto wako ako hapa mbele, mpe macho. So watoto tunyamaze. We had Pathfinders ambao walikuwa nje. Tafadhali kiongozi wa Pathfinders, come with the certificate so that we can present them to the Pathfinders kindly. Tufanye haraka. Joseph or whoever that was assigned to do that na elder in charge. Tuje mbele tafadhali. Ma'am, you can come up front. As we do that, I'll request Elder Otieno, who's in our presence, you kindly grace the occasion as you present these certificates to our beloved Pathfinders. Asante sana.
Praise God. Happy Sabbath. Happy day. Kama wana PF tunawashukuru sana kwa maombi yenyu mlituombea tulipokuwa Masai Mara. Mungu amekuwa mwaminifu na tuliweza kumaliza vizuri. Kwa hivyo tunawashukuru sana, maana kulikuwa na challenges hapa na pale, lakini kwa ajili ya maombi tuliweza kumaliza na Mungu aweze kutukuzwa. So wakati huu ningeita wale Pathfinders ambao walienda peke yao, delegate ambayo ilienda pale Masai Mara peke yao.
Happy Sabbath and a happy day. As a Pathfinder team, we are so grateful to the church, to the parents, for giving us the chance to attend the Camporee. It was wonderful and we learned a lot. Now, on the issuing of the certificates, I'll call them name by name. I believe some are not around, but if a parent is here, please come up front to pick. The first one is Elsie Mora. Sorry, Elsie, you a bit. I'll start by Vicky Gitonga. Vicky Gitonga. Watu wa picha, watu wa picha. Please, let's make the use of the phones, eh? And the cameras around. Anthony Mutongori. Anthony Mutongori, very fast. Next to be Elaine. Gian Elaine, Gian Elaine, be online. Hatuna picha? Hey, hey. We need these moments for memories. Jerusha Riro. Joe Osoro. Joe Kimbia. Milka Matoke. Let's be on the line as they follows. Milka Matoke.
Alvin Moroki. John Wesley Matoke. Alvin. Mesha Kakama. Anna Wino. Ann Awino. Hera Ope. Hera Ope. Noela Rose. Afuatwe na Jeremy Franklin. Let's be fast, let's be fast. Eh? Jeremy Franklin. Valerie Mora. Valerie Mora. Esther Kerubo. Esther Kerubo. Holin Givens. Joy Mosigisi. Gillian Mosigisi. Georgina Momanyi. Elton Asogo. Mark Okando. Mark Okando. Fortuna Moses Okando. Michael Okando. Meshak Okando. Lamek Ogama. Bravino Igara. Glide Nduko. Elsie Mora. Nazari Nina. Seth Jeremy. Nathaniel Ngatho. Ryan Nyaberi. Jolene Nyaboke. That's the end of that. Those who are not around, we love to follow up for their certificates. We're so grateful and we thank you so much. May God bless you.
Asante sana the PF team for the session that we've had. We'll have time somewhere in the future so that they can get to present to us what they learned, the experiences and the challenges. Na kwa sasa tunataka kusonga mbele ili tuingie to another program. I'll call upon the development leader aje mbele ili tuweze tukaendeleza all that we began last Sabbath. Those of us who are not around last Sabbath, kuna program ambayo tulianza ama ambayo imekuwa nasi, lakini kuna part of that program tulianza last Sabbath, the choir hamkuwa and a few people walikuwa wamesafiri nyumbani. Kwa hivyo tukaona kwamba ni vema tuweze tukarudia kile ambacho tulifanya last time, na wale ambao hawakupata nafasi ya ku take part of what we did so that pia waweze wakapata hiyo nafasi. So what we are doing is tumeanza kufanya pledging na kucollect pesa ambayo ni towards 1.3 million ambayo tumeshinda tukisema for the last like 2 months, na katika wall ya kanisa through the week there were some updates ambazo zilifanywa na Elder Robinson na wengine wetu, na hata tukapewa mahali ambapo tumefika as at last week's collection ya pledges na vile ambavyo tulikuwa tumefikia katika tarehe ya 21, I believe so, that's when we gave the update. Kwa hivyo kwa sasa out of the 1.3 million tumeweza tukapata pledges totaling to 173,000, of which katikati ya hizo kuna wenzetu ambao wameweza wakapledge kupeana services. Kuna ile wazungu wanaita on pro bono, ni kama sadaka yao kupeana service towards given aspects ama activities ambazo tulikuwa tume itemize katika budget hiyo. Kwa hivyo kwa sasa ningependa kumkaribisha kiongozi wetu wa ujenzi atuelekeze kwa wale ambao hawakuwa Sabato iliyopita ili waweze pia wakapata nafasi ya kuelewa kile ambacho kinachoendelea. Karibu sana kiongozi.
Okay, happy Sabbath, happy day. There's a lot of noises in our church. I don't know why it is happening. Watu wanaongea sana. Having said that, I would like us to take you through on what we presented last time. I want the team to be ready, ICT team. Okay. I wish and appealing to everyone to be attentive towards on what we are doing here. Some members up to now, they don't know what we are doing. Yeah? When I was doing my statistics, I was feeling like 50% of us, they don't know where we are and where we want to be. So members, as I said earlier, we want to do our church. Yeah, I've been saying this for the time. And that's our dream. Wale ambao hawakuwa last Sabbath hapa, that's our dream church. For the next 3 months, God willing, we will have a groundbreaking ceremony, having completed the preliminary costs. That's one of the concepts we want to have. You can see the church is very beautiful, and possibly that's where we want to be. That's one of the concepts. Maybe those who have not been there, you can look at it. Next, there's another concept. There were two concepts which we want to agree on. You can scroll down. Yeah, that's the drawing, the plan. Next. Okay. So the main reason why I'm standing here today is that we have to raise 1.3 million for us to be where we want to do our church. And there are about 9 aspects to be done. Number 1 is about the amalgamation and change of user. We want to combine the two plots to be one. And the cost is being broken down from 50,000, 25,000, 15, 45. The total is coming to 141,000. So last time I said that wale ambao wanataka kupledge, sio lazima upledge 50,000, you can pledge 5,000, 2,000 and all that. If you can pledge 50,000, the better for us. Our estimated cost is 141,000. One of the things we want to do again is land rates clearance. We have 2 plots to clear all those things. You can see this block from 2 APC, 7,000, 37,000, 5,600. At the same time, you can pledge what you are willing to achieve. Yeah?
Number three, we need to have architectural drawing. The architectural drawing review, spatial design, the cost is 150,000. Kama unataka kujitolea unaweza lipa hiyo in bits, the cost is 150,000, and also design submission fee to the county is 10,000. The total cost is 160,000. The third item we want to do is electrical design services. There is a provisional fee of 50,000. Kuna mechanical services, which is 50,000. There is structural, which is 175. Then there is bill of quantities, 65,000. Then there is AIE, that's environmental impact assessment. The cost is 50,000. Then scroll. So those are some of the costs. The number 9, we have the transfer of the title. That's now from the previous owner to the current one. The cost is around 200,000. And the last one is valuation for stamp duty and other clearance, which is 50,000 and 10,000, which is coming to 260,000. So the total amount we are looking for members is 1,003,000, and the contingency is something that might arise between, which is 296. So we are targeting to raise 1.3 million members. Kabla tufike penye hiyo design tumeona, we have to finish what we call them preparations, which is I've already explained. Yeah, move downwards, Ezra. Okay, that's the conclusion, but I think it was not meant to be that way. Maybe at this point I would like to encourage each and every one of us, wale ambao walipatiwa the pledging sheets, mupledge leo, so that at least tumalize hii exercise for today. Come next Sabbath, at least we could be doing other things. So kuna pledge sheets tapita katikati yetu, wale ambao wame feel that they need to pledge something, bado you are allowed to do that, so that we can able to finish this exercise. So that's the pledges so far. Maybe I could like to invite one of the elders to take us through. But I'm appealing to all of us that tujitolee kwa hii kazi ya Mungu, tujenge kanisa so that at least we can, at least this is what we want to do for this year. Come next year, at least we will be able to be somewhere. Asante sana kwa kunisikiza.
Asante sana kiongozi. Kindly present the presentation, the PPT. Deaconry, tafadhali na wasihi, the pledging sheets ambazo tumeweza tukatengeneza, they are small cards ambazo tutaandika majina yetu pale. Kwa wale ambao hawakupata la Sabbath, kuna mahali utaandika jina lako, department, namba ya simu, na kulingana na presentation ambayo imefanywa unaandika nini haswa unataka kupledge. Kama kuna electrical engineer, just giving an example, last Sabbath we got an electrical engineer ready to do the service. Kwa hivyo ile value ambayo ilikuwa attached to electrical engineering, hiyo sasa katika record zetu tunaandika kwamba imeenda, someone has pledged kufanya hiyo service free of charge for the church as his contribution. Tuendelee. There's something I want to show us. This is not the presentation, this is the presentation that I gave, but achana tunayo because time is gone. So when you look at that, I wanted you to present the PDF also, kindly. If you look on your WhatsApp platform, there's something that we shared within the week on the progress ambayo tumefanya. On that PDF ambayo tumeshare, you can get to see kwamba there are aspects like on a structural design, which takes a bulk of the cost, 150,000. There are members that have pledged, wamepeana part of that 150, wamepledge. So si lazima kwamba mahali imeandikwa 150,000, it's one member who comes and a pledge 150. No. You can group as friends. I'm just giving the modalities. You can group as friends, family friends. Na useme these three families are pledging to give or to do the 150,000 towards a given activity. Or if you are a structural engineer, useme instead of the church meeting this cost, I'll be available to offer my service at a given cost, maybe 100,000, then sasa kanisa itafute the 50,000.
As I have told you before, kwamba environmental impact assessment na electrical engineering, there are members who've taken that one up. Kwa hivyo it's not part of the pledging as at now. That's what I wanted the technical team kutuonyesha, but it's like it's not forthcoming. Tutapin pale. Tutapin kwa notice board so that we can get to see where we are. Kwa hivyo, let's get the pledging sheets kindly. Let everyone fill the pledging sheets. Wale ambao tulipata last Sabbath, we got enough time ya kuweza kuziangalia. And equally, those who are not here, walipata time ya kuangalia the documents ambazo were sent on WhatsApp. So what we ask and kindly ask today is during offertory time, kama uko na pledge yako, iweke pale katika kitasa so that the development team can get to pick it up na tuweze tukaorodhesha and update the church adequately where we are, so that kila mtu aweza akajua ni sehemu gani anaweza fanya or the gap that we have so that it can be filled. Asanteni sana. Kwa hivyo nawashukuru sana and pray for this team that is steering this project so that we can have it within time. Na wewe pia tufanye sisi kila mtu katika sehemu ambaye ameweza akapewa. Over lunch hour we can put up that presentation so that we can get to view mahali tupo, but we'll pin everything on the notice board for our attention. At this time, I would like to welcome our brother Edwin Thuo for 1 minute so that he can get to speak to us as the divine team comes.
Happy Sabbath, Church. Nipungie mkono. It's good to see you.
Mtukuzeni Bwana, mtukuze kwa tenzi za rohoni, mtukuzeni Bwana, lakini jihadharini na hicho kiburi. Mtukuzeni Bwana, mtukuze kwa tenzi za rohoni, mtukuzeni Bwana, lakini jihadharini na hicho kiburi. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, alituumba kiajabu ili tumtukuze na kulihimidi jina lake yeye peke yake. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, alituumba kiajabu ili tumtukuze na kulihimidi jina lake yeye peke yake. Mtukuzeni Bwana, mtukuze kwa tenzi za rohoni, mtukuzeni Bwana, lakini jihadharini na hicho kiburi. Mtukuzeni Bwana, mtukuze kwa tenzi za rohoni, mtukuzeni Bwana, lakini jihadharini na hicho kiburi. Talanta tulizopewa na Mungu tuzitumie kwa makini, hasa ya uimbaji, ili yote tunayoyafanya Mungu atukuzwe. Talanta tulizopewa na Mungu tuzitumie kwa makini, hasa ya uimbaji, ili yote tunayoyafanya Mungu atukuzwe.
Tunapoifanya kazi ya Bwana, tuifanyeni kwa upendo bila manung'uniko. Kusoma neno na pia maombi yatatushindia. Tunapoifanya kazi ya Bwana, tuifanyeni kwa upendo bila manung'uniko. Kusoma neno na pia maombi yatatushindia. Mtukuzeni Bwana, mtukuze kwa tenzi za rohoni, mtukuzeni Bwana, lakini jihadharini na hicho kiburi. Mtukuzeni Bwana, mtukuze kwa tenzi za rohoni, mtukuzeni Bwana, lakini jihadharini na hicho kiburi.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni. Baba, Mwana naye Roho. Amen.
Tuombe. Asante Baba kwa kutulinda wiki mzima, umetuleta hapa tuweze kusikia neno lako. Hebu Roho wako Mtakatifu aweze kuwa nasi hadi tutakapomaliza. Katika jina Yesu mkombozi wetu naomba na kuamini. Amen.
Hamjambo, hamjambo wana Mungu tena. Asanti, niko mbele yenu kwa sababu ya matangazo. Kwanza kabisa, hebu tuweze kupata ombi. Hatuna muda wa kupoteza, tunaomba tafadhali. Baba Mtakatifu tupendaye siku zote, tunakushukuru sana Mungu wetu, umekuwa nasi wiki nzima katika shughuli zetu, na Kristo Yesu umetuleta tena Sabato takatifu kwa sababu ya kukuabudu Mungu wetu. Kristo, wakati huu ni wakati wa matangazo. Baba wetu, tunapotoa matangazo haya kwa watoto wako, hebu upate kuweka vizuri, yapate kueleweka, ili kwamba kila mmoja wetu apate kujua sehemu yake katika nyumba yako Mungu wetu. Hebu Roho wako Mtakatifu apate kushuka, apate kuwa nasi na uweze kubariki ibada ya leo, siku yote tunapojifundisha miguuni pako. Na Kristo, katika ibada hii na katika maisha yetu kama watoto wako, tusaidie kuwa waaminifu katika kazi yako, maana tunaomba katika jina la Yesu alimwombezi wetu. Asante. Nitaenda kwa matangazo straight, na ninaomba tuwe na usikivu mwema ili kwamba kila mmoja wetu aweze kujua ni wapi uko. Ningetaka kuwasalimia nyinyi wote tena, hamjambo na karibuni tena sana kwa matangazo wakati huu. Tangazo la pili ni kwamba the elders are once more grateful to the church for the recently concluded activities and events that touch on young ones. May God bless the church members in a great way. Zote tusema amen. Mungu aweze kutubariki. Watoto wetu walikuwa kule Egerton kwa sababu ya camp out, ikakuwa mzuri, wakarudi salama. Na pia juzi walikuwa Kamburi kule Masai Mara na mambo yote yalikuwa sawa. So Mungu aweze kutubariki na tuweze kuhusika tena vilivyo vizuri wakati ambapo tutakuwa na activities kama hizo. So elders wanawashukuru sana kanisa kwa jambo hilo. Tangazo la tatu ni kwamba kuna evening meetings ambazo zitafanyika leo. So take note, kama haujaleta ya kwamba your department is meeting, especially the councils in the evening, please tusione kila mtu ameenda kwa meeting kanisani hapo hakuna mtu na haukusema kwamba kuna meeting. So take note about these meetings that are going to be held this afternoon. The following council will convene their meeting. Number A, kuna Assam Council meeting at 4 p.m. Nafikiri Assam ni Adventist Single what? Assam, wapi huyu Misaroko? Assam ni Adventist Single Adult Ministries. Mnakutana at 4 p.m. Kiongozi wenu Misaroko pale, mtafuata at 4. Tangazo, the second council meeting that development committee will be meeting at 5. So committee ya development, you should be aware you are meeting at 5 today. The third meeting itakuwa ni a camp meeting at 4 also today. Camp meeting at 4 today. Be aware about that. And the last meeting ambayo tutakuweko pia katika meetings today is Master Guide Council itakutana at 4. That concludes that bit of the meetings that will be there in the evening. Tangazo number 4 is about ambassadors outreach. Our ambassadors today are not with us. They are worshiping in Kariobangi for the station rally. Let us remember them in prayers. Ambassadors wetu hawako hapa leo, wameondoka asubuhi. Kuna station rally kule Kariobangi Church, so tuwakumbuke katika maombi. Tangazo namba 5. The family of Miss Nyakundi yesterday laid to rest their remains of their brother. Pray, that's Professor John Mironga. Let us continue to remember them in prayers. So jana kulikuwa na kule mazishi, burial kule Kisii, na tunashukuru kwamba kanisa letu la Wendani liliwakilishwa. Those who are on the church wall mliona, na ilifanyika jana. Tunashukuru, na pia kanisa tafadhali tuendelee kuombea hiyo familia for that loss that happened. Pia the family of Mama Esther Nyanduko, mother to Phyllis Mogere, they intend to lay the remains of their mother on Friday, this Friday 29th, mwezi wa 4. Let us keep them in prayers also. So kuna mshiriki mwenzetu anaitwa Phyllis Mogere, mamake anaitwa Nyanduko, that is Esther Nyanduko. Burial ni this Friday this week, so tuwakumbuke pia kwa maombi. C, kuna pia bereavement. The church through the bereavement benevolent committee regrets to announce the death of Mama Mildred Wanyama, mother-in-law to Genevieve Aroko, which occurred on 21st of 4th of April this year. The body currently lies at Bungoma Life Care Mortuary. Let the church join in consoling and praying for the family in these hard times. So kuna sister wetu Genevieve Aroko amepoteza mother-in-law wake, na the body currently iko huko hospital inaitwa Life Care Hospital kule Bungoma. So burial arrangements tutaendelea kuwafahamisha. Tangazo la sita, Baptismal classes are on, and all those who could want to be baptized are invited to attend every Sabbath as from 9 a.m. to 10 a.m. All are welcome. So kuna wale ambao wana intend kuwa na ubatizo, na kila Sabato kuanzia saa 3 wakati tuko na normal classes, baptismal class or in pia tunawaita happiness class, wanakuwa papa nyuma for their class kuanzia saa 3 mpaka saa 4. So tafadhali, if you have that wish for baptismal, please you join happiness class ambayo huwa hapa nyuma, or you can conduct an elder na utapata direction. Tangazo la 8, midweek prayers and Friday vespers, yeah? Midweek prayers and Friday vespers. This coming midweek service itakuwa led by Ezra Mokua, and the choir on duty will be Amo. So our speaker on Wednesday will be Ezra Mokua, and then the choir on duty, Amo, mujipange tafadhali, ili tusiwe na gap ya kwamba hamuko. So the leader of Amo, please take note of that. Ujipange na wazee on Wednesday, muwe hapa as the church, the choir on duty, and our speaker will be Ezra Mokua. And then on Friday Vespers, the speaker will be Jennifer Nyaribo, and then the choir on duty itakuwa ni ambassadors. So ambassadors on Friday Vespers mtakuwa on duty singing that day, na our speaker will be Jennifer Nyaribo. Tangazo lingine ni kwamba chaplaincy graduation. Chaplains graduation. Chaplains level 2 graduation is still on course and will happen as planned on 24th, which is tomorrow, at SDA Church Mwangaza. All chaplain graduates are reminded to take note and attend. So I believe the chaplain departments mumejipanga vizuri. Kesho kuna graduation kule Mwangaza, mnajua kule, and sijasema time, but by 8 muwe kule because the graduation will be on tomorrow. So chaplains leader, tafadhali organize your team that will be graduating at SDA Church Mwangaza. Tangazo lingine is about next Sabbath worship. Next Sabbath worship, this will be led by the district chaplains. Let us be aware and support our chaplains in welcoming the chaplains. So chaplains department, mnoti ya kwamba, or the church as a whole, Sabato ijayo tutakuwa na district event ambayo tutakuwa nayo, chaplains watakuwa hapa. So wakikuja hapa tafadhali tuweze kuwa welcome. Nimemaliza our local matangazo, wacha tuende kwa district announcements. Pastor is worshiping with us today, as you can see. All who could want to see him for any assistance can meet him. So pastor ako available hapa kutoka sasa mpaka jioni. Ukiwa na jambo lolote, pastor yuko hapa. Tangazo namba 2, I'm just repeating, next Sabbath will be chaplains this Sabbath at SDA Church Wendani. Chaplains to take note and lead in welcoming our district katika church yetu. Tangazo la mwisho katika district ni kwamba station ambassadors event is also ongoing at SDA Church Kariobangi. Nimetangaza tu ya kwamba ambassadors wetu wako leo wameenda kule ambassadors, so tuwakumbuke katika maombi. There's a rally there, so tuwakumbuke katika maombi. Nimemaliza matangazo. Kama kuna jambo lolote labda hatujaweka vizuri, tunaomba ya kwamba tutarudia. I'll be here the whole day, tutakuwa narudia what needs to be done tomorrow, tutaweza kurudia namna. So Mungu aweze kutubariki. Kabla nakaribisha wale ambao wageni wako, but when I finish, watoto wote ambao wanarudi shule as from Monday, mje hapa ili tuweze kuwaweka kwa maombi mnaposafiri, au wenye wanaenda local hii, hata wakitembea, wale wanasafiri, mtakuja wote hapa ili tuweze kuombea na pastor wetu. So kwa sasa hivi nataka kuwakaribisha kanisa lote kwa worship ya leo ambayo inakuwa led na Possibility Department, au siku hizi imekuwa renamed, otherwise tulikuwa tunaijua kama ni Disability Sabbath, ndio? Inaitwa Special Needs. Kitambo kidogo ilikuwa inaitwa disability, si ndio? Again ikakuja sasa inaitwa Special Needs Sabbath, but now inaitwa Possibility Ministries. So mko welcome nyinyi wote. Hebu nataka kuona wageni ambao wametutembelea siku ya leo. Kitabu ya wageni sijaona. Nilipoongea na head deacon akaniambia hakuna mtu ameandika. So I was just wondering kama kuna wageni wako hawako. Kama wako tafadhali simsimame ili tuweze kuwakaribisha kwa njia ya kipekee wageni. Unajua inakuwa sijui kwa nini watu wanaogopa kusimama. There's a day I was here katika matangazo na nikasema wageni wasimame na hakuna mtu alisimama. And then later on naona mtu anasema my brother simame, hajawahi kuja hii kanisa. So nikashindwa watu wanaogopa nini? Wageni tusimame. Asante. Asante. Nimeona wazee hapa, nimeona Elda Otieno, karibu sana mzee. Nimeona Elda Mr. Ombati yuko hapa na wazee wengine kule nyuma. Tunaweza kusema tu haraka tu mzee salamu, unajua for a while you've not been here mzee, tusalimie. Asante sana mzee. Huyo mzee ni one of the waanzilishi wa kanisa la Wendani. Tulipotoka Garrison tulikuwa na yeye. Mzee tusalimie. Asante. Mama kule nyuma, karibu tusalimie. Asanti. Sijui wale mko karibu na yeye mmesikia amesemaje, but mom feel welcome. Asante. Sijui amesema nini clear, I've not heard anything. Lakini karibu sana. Mzee pale. Asante. Pastor, nasikia hii ni fruits ya visitation. You visited them at Garrison, eh? Na wameweza kuja. Yes, mama. Happy day. Happy Sabbath.
Asante sana mami. Yes, Mr. Gakombe umesimama. Asante. Atulivalishwa nini ya union yote? Asante. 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 Watoto mje tafadhali, watoto wale mnaenda shule tafadhali kujeni. Wakati pia mimi natoa salamu zangu, sabato iliyopita na hilo nyingine nilikuwa Ushago, kanisa ya Kamsinde, na last Sabbath pia tulikuwa mahali pengine, na those two places tulikuwa waliwasalimia nyote. Mngepokea salamu. Asante, Mungu aweze kuwabariki. Watoto tafadhali, simuje. Wale wanaenda college labda mahali pengine, high school, boarding, you'll not be with us. Kuja, hata kama wewe una worship hapa na unaenda shule, kujeni tafadhali. Good. Hey.
Asante, tunashukuru Mungu kwa sababu ya watoto wetu ambao tumekuwa nao katika kipindi cha wiki 7 wakiwa katika likizo yao refu, na imefika wakati ambapo wanarudi tena shuleni, hivyo inabidi tuweze kuweka mikononi mwa Mungu ili wanaporudi Mungu aweze kuwalinda, aweze kuwaongoza. Tunajua pia kuna wale ambao wanaenda kukalia mitihani yao mwisho wa mwaka huu, wale wanaingia darasa la 6, wale ambao wanaingia darasa la 8 na wale ambao wanaingia form 4. Hivyo tunawatakia mema in advance, Mungu aweze kuwaongoza. Nimeona ni timu kubwa, hata hao wenye mmefika hapo tu mnaweza simama hapo. Mnaweza simama hapo. Na nimeshangaa kwa sababu naona ni kama primary na high school pupils na students ambao wamesimama. Naona ni kama kanisa ina students wa college na universities, lakini ni sawa. Basi tupate fungu la kutuongoza ndipo tuombe. Kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali, mtumishi wa Mungu Suleimani akiandika Mithali 2, Proverbs chapter 2 verse 6 and 7. Suleimani akiandika, anaandika maneno haya, anasoma kwa lugha ya Kiingereza. For the Lord gives wisdom, from his mouth comes knowledge and understanding. He stores up sound wisdom for the upright. He is a shield to those who walk uprightly. Ombi langu watoto hawa, maneno haya ambayo mtumishi wa Mungu Suleimani ameyazungumza ni kwamba ombi langu Mungu aweze kuwapatia hekima mnaporudi shule. Mungu huyu pia, kwa maana kutoka kinywa chake kunatoka uelewa na pia maarifa, Mungu huyu aweze kuwapatia maarifa na uelewa katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi pia aweze kuwapatia kusimama katika tabia zenu, nidhamu yenu, ili popote ambapo mtakuwa jina la Bwana liweze kutukuzwa kupitia maishani mwenu. Mungu awabariki. Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tuko mbele zako tukikutukuza na kuliinua jina lako kwa sababu umekuwa Mungu mwema katika maisha yetu. Kama kanisa, kama wazazi, tunakushukuru kwa kipindi ambacho tumekuwa na watoto wetu kwa takriban wiki 7 ambapo wamekuwa katika mapumziko marefu. Tunakushukuru kwa maana umetukirimia kuwa na afya na pia kuwa na nafsi ya uhai. Hakika jina lako ni kuu katika maisha yetu. Na ndipo kwa unyenyekevu tunaomba msamaha wa dhambi na makosa mahali ambapo tumetenda kinyume penzi yako. Baba wa mbinguni, damu ya Kristo ikaweze kututakasa. Na sasa kwa njia ya kipekee Bwana, tunainua watoto hawa mbele ya kiti chako cha enzi, tukiwaombea baraka zako, ulinzi wako wanapoanza kurudi shule kuanzia siku ya Jumatatu. Baba wetu wa mbinguni, watakaokuwa wakisafiri kwa magari ukaweze kuwapatia ulinzi unaotoka mbinguni kwako. Wale ambao wako katika shule za kutwa watakapokuwa wakisafiri kila siku kwenda na kurudi nyumbani, Baba wa mbinguni pia ukaweze kuwajalia usalama unaotoka kwako. Tunaomba watoto hawa jinsi ambavyo mtumishi wako amenena katika maandiko yako matakatifu. Tunaomba Baba wa mbinguni that you may grant them wisdom, knowledge and understanding which comes from above. May you speak wisdom, may you speak knowledge and understanding in their lives for the glory of your name. I also want to commit the parents unto your hands, Lord. Watakapokuwa wakihangaika kutafuta karo ya kuwaweka shuleni na mahitaji mengine, Baba wa mbinguni, kupendeze ukaweze kubariki kazi ya mikono yao. Mahitaji yote ambao watoto hawa watahitaji ili waweze kukaa shuleni, Baba wa mbinguni ukaweze kuwapatia wazazi na jina lako likaweze kutukuzwa. Tabia za watoto hawa pia tunakuomba kwa nguvu zako ukaweze kuwapatia brightness, na maisha yao, maadili yao, tabia zao na nidhamu yao ikaweze kuwa ya kiwango cha juu, ili kupitia maisha yao jina lako likaweze kutukuzwa. Baba wa mbinguni, wanapoanza muhula huu mpaka watakapoumaliza na hata mihula ambayo inafuata na mwaka uweze kuhitimika, Baba wa mbinguni, tunaomba bawa za malaika wako watakatifu zikaweze kuwafunika, na hata wale ambao watakalia mitihani ya kuhitimu ukaweze kuwapatia ushindi katika jina la Yesu Kristo. Neema yako iwatoshe, baraka zako ziwafunike sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki. Turudi polepole tukae katika viti zetu.
Twende polepole, tuketi chini ili program iweze kuendelea tafadhali. Asante watoto, nyamazeni, tuendelee. Kuna small clarification ambayo nataka kufanya kwa chaplain graduation. Nimepata karatasi hapa ya kwamba mtakuwa huko 7:30. So tafadhali kuwa SDA Mwangaza by 7:30. You can conduct your leader ambaye ni John Momanyi ili aweze kujue vile mtaenda hiyo time, itakuwa ni vizuri. Ame 7:30 muwe kule. Kumalizia tu ni kwamba kuna new system. I think wakati ambapo mnaangalia Hope Channel, ile channel yetu ya SDA, huwa mmeona kuna kitu something about IFMIS, about paying tithe and all that, huwa mmeona. So the whole system, tuseme kanisa letu lote nazo, sasa we are going there all of us. Hata sisi kanisa yetu imefanya nini? Imetufikia. Sasa we will get this properly, lakini I'm just mentioning tutapata time kuweka hizi makaratasi kwa hizi pillar so that we can see. That is pay using our M collection. The procedure is as follows. So but it's not going to happen. Kama utaweza kufanya, it's okay. But you can still use the old system ya pay bill yetu na account ya church. But the new system is this that I'm showing right now. Ni ya kwamba utaenda kwa M-Pesa kwa simu yako. I had asked iweze kuwa projected, but I don't know whether it will be possible, sijui. So utaenda kwa M-Pesa yako kwa simu yako, and then utaenda kwa hiyo option ya lipa na M-Pesa. Sawa sawa.
Then itakuprompt pay bill. Na pay bill hiyo itakuwa ni 400 222. Sawa sawa. Then itakuletea the next thing itakuwa ni account number, na account number itakuwa 441211, na unaweka hashtag. Hiyo hashtag ukiweka sasa itakuprompt utaweka what are you paying for. That money that you have put there you want to send itakuwa ni ya nini? Either itakuwa maybe LCB, itakuwa maybe ya tithe, itakuwa ya development or anything that you are paying for, na itaenda huko itakuletea all that information, and then you'll put the amount, then you close by putting ya M-Pesa pin. Sawa sawa. But it's just ni kitu ambayo we just bringing right now to you, but we'll bring it down to everybody. Labda tutakuwa na seminar so that everybody will understand, tuweze kutumia simu zetu kulipa kila kitu. So right now we do not expect any question. It was just about briefing you where the direction that the church is taking. So Mungu aweze kutubariki sana, awatendee mema tunapoingia, tunapoendelea na program. Wacha tuombe ili tuweze kumaliza kipindi cha matangazo. Baba wetu mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana Baba wetu kwa sababu ya wema wako, umetuelekeza katika matangazo Kristo wetu. Tunaomba upate kuyaweka, Roho wako Mtakatifu upate kuyaweka vizuri ili kwamba watoto wako waweze kuhusika jinsi upendavyo Mungu wetu. Hebu mapenzi yako yatendeke jinsi upendavyo, maana tunaomba katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Thank you.
Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath, children. Happy day. Haya, nawakaribisha Sabato ya leo ambayo tunaongozwa na Possibilities Ministries. Majina zangu ni Ellen Kimani, mimi ndiye kiongozi. Na oh. Haya, nimesema leo tunaongozwa na Possibility Ministries na mimi ndiye kiongozi. Na ningetaka kuintroduce wenye tunasaidiana nao. Elder in charge akiwa ni Evans Matoke, ningeomba wherever yuko asimame asalimie kanisa. Evans Matoke. Okay. Nitaenda kwa my council members wenye tunafanya nao. Wa kwanza ni Alice Aroko, John Momanyi, Henry Simiyu, Lensa na Simeon Mwathi. Ningeomba muwave kwa kanisa. Haya, kuna group ingine ningetaka kuintroduce wenye wanafanyanga sign language. Ningeomba wasimame wasalimie kanisa. Waving kwa church. Haya, nikija hapa mbele, from my far right niko na pastor wetu, Pastor Anthony. Ningeomba asimame. Anayemfuata ni Sister Mora. Kuna Elder Martin, hata naye atasimama. Na kando yake kuna Elder Shikuku. Ningeomba, na tuko na my sister Mama Collins. Ningeomba naye asimame. Ningeomba kwa pamoja tuwave kwa kanisa. Na nataka kuwakaribisha katika Sabato ya leo, msikie mko katika miguu ya baba yetu. Na Mungu awabariki.
Happy Sabbath. Happy day. We are reading from John chapter 5, verses 8 and 9. John chapter 5, verses 8 and 9. It reads, Jesus saith unto him, Rise, take up thy bed and walk. And immediately the man was made whole, and took up his bed and walked. And on the same day was the Sabbath. I repeat, John chapter 5, verses 8 and 9. Jesus said unto him, Rise, Take up thy bed and walk. And immediately the man was made whole, and took up his bed and walked. And on the same day was the Sabbath. Tusimame na nyimbo za Kristo 124.
Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo. Mwambie Yesu pekee. Mwambie, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako, watamania ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Mwambie, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Tukiwa tumesimama hivyo, tutaingia katika muda wa maombi, lakini tulioko hapa mbele tutapiga magoti kwa ajili ya maombi. Tuamini na tuombe. Baba wetu, Mungu wetu, Muumba na mkombozi wetu, jina lako litukuzwe. Tumekuja mbele zako masaa haya matakatifu ya Sabato, tukikushukuru na kuliinua jina lako kwa maana wastahili sifa na kuabudiwa. Mungu mkuu, Mungu uliyejaa rehema na fadhili, Mungu uliyejaa upendo na neema nyingi. Na ni kwa neema hiyo ambayo imekupendeza na ukatupendelea wiki nzima, ukatulinda, na siku ya leo Bwana ukatuleta katika nyumba yako ili tuje kukuabudu. Pokea sifa na shukrani kutoka kwetu. Kwa njia ya kipekee Bwana, tunatambua unyonge wetu, udhambi wetu na udhaifu wetu.
Tunakulilia kupitia damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, ukaweze kututakasa na tuweze kukubalika mbele ya kiti chako cha enzi kama wadhambi waliosamehewa. Sabato yako takatifu umetuleta hapa ili Bwana tuje kukuabudu na pia ukaweze kututua mizigo yetu katika fadhaa zetu, katika masumbuko yetu. Bwana tunakulilia ukaweze kutusaidia mizigo yote ambayo tumebeba wiki mzima, ili tunapoingia katika ibada hii na kumaliza tukaweze kuwa tumepumzishwa kupitia jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, kila mmoja ambaye amekuja hapa na maombi aliyo nayo na matamanio aliyo nayo katika moyo wake unayajua. Ninakuomba kwa njia ya unyenyekevu, kila mmoja ambaye amekuja mbele za kiti chako cha enzi siku ya leo na katika nyumba yako ya ibada, tutakapokuwa tunarudi makwetu, turudi tukiwa tumewishwa na Roho yako Mtakatifu. Turudi tukiwa na uhakika ya kwamba maombi yetu yamejibiwa na matakwa yetu yote yametekelezwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba wa mbinguni, miongoni mwetu kuna ndugu zetu na dada zetu ambao wamepoteza wapendwa wao. Tunawainua kwako ambako kuna faraja. Katika wakati huu wa maombolezo, Bwana tunaomba ukaweze kuwafika karibu, ukaweze kuwafariji na zaidi ukaweze kuwapatia tumaini la kwamba hiyo asubuhi njema itakapokuja, waliolala ndani yako wataweza kuokolewa na kufufuliwa kwa ajili ya maisha ya uzima wa milele. Uwasaidie Bwana wakaweze kuwa na tumaini hilo, na katika mahitaji walio nayo kwa ajili ya kupumzisha wapendwa wao, Bwana ukaweze kuwatimizia na jina lako litukuzwe. Kuna wale ambao pia miongoni mwetu hawajisikii vizuri, wengine wako mahospitalini. Bwana tunaomba wewe mwenye uponyaji ukaweze kuwaguza na kuwarudishia afya zao katika jina la Yesu Kristo. Na watakapopata kurejeshewa afya zao, Bwana wakaweze kuja mbele zako akilitukuza na kurudisha shukrani katika kiti chako cha enzi. Tazama masaa haya pia tunakumbuka kanisa lako ulimwenguni kote, kuanzia uongozi wa General Conference mpaka the local church. Viongozi ambao umeweka Bwana tunaweka mikononi mwako, hekima yako, maarifa yako ukaweze kuwajaza ili waweze kuongoza katika kanisa lako katika mpangilio unaofaa na zaidi katika mwito mkuu wa kuweza kufanya mission ili wengi waweze kuandaliwa kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Tunakumbuka pia kanisa letu hapa, tuna mahitaji yaliyo mbele yetu, hasa mahitaji ya ujenzi. Baba wa mbinguni, wewe mwenye vyote, tunaomba mshiriki baada ya mwingine, muumini baada ya mwingine, ukaweze kubariki kazi ya mikono yetu, ukaweze kutuzidishia na tukaweze kuwa waaminifu kutoa ili kazi ya ujenzi wa kanisa hili iweze kufanyika na jina lako liweze kuinuliwa katika maeneo haya ya Wendani. Baba wa mbinguni, tunakumbuka nchi yetu katika kipindi hiki ambacho tunachojiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Tunaomba ukaweze kutupatia amani, tunaomba ukaweze kutupatia utulivu katika nchi yote, na zaidi ndugu zetu na dada zetu ambao wanawania viti vya uongozi, tunawaombea baraka zako na neema zako. Miongoni mwetu katika ibada yetu ya siku ya leo, tuna mtumishi wako Orina, tuna mtumishi wako Thuo. Tunaomba baraka zako zikaweze kuwajaza na ukaweze kuwaongoza, na mwisho wa yote mambo haya yote yatakapoisha, waweze kusema hakika Mungu amekuwa upande wetu. Tunakuomba pia Bwana kwa njia ya kipekee tukitoa shukrani zetu, kwa maana siku chache ambazo zimepita kulikuwa na kiangazi na jua kali, na wewe uliyejaa neema unayenyesha mvua ukatunyeshea mvua na nchi yetu imetulia. Jina lako litukuzwe. Tunakuomba zaidi uendelee kuinyesha, na wale ambao wanafanya kazi ya ukulima, Bwana, mimea yao ikaweze kuzaa na nchi yetu ikaweze kupata chakula na watu wako wakaweze kupata mapato ambao watajisaidia na kufadhili kazi yako. Mchana wa leo tunapoenda kusikia neno lako kupitia kwa mtumishi wako Orina, tunamweka mikononi mwako ukazungumze kupitia kwake, ukafungue mioyo yetu na akili zetu tukasikie sauti yako. Na sasa Bwana, tunaalika uwepo wako kupitia Roho yako Mtakatifu akaweze kuleta utulivu, na mwisho wa yote ibada hii itakapokamilika tuandaliwe kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili, Maana ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.
Ni wakati wa tithe and offering. Wana youth, njooni kwa wimbo tafadhali. Deacons and deaconesses wako wapi ili tufanye ombi? Youth, mje hapa, nikifanya ombi nyote mko hapa tafadhali. Nataka Waadventista wa Sabato, programu yetu mnaijua. The next item you just come. Maybe unless you want to hear ni nani wanakuja. Sasa tumeita wana youth, tafadhali kujeni. Deacons and deaconesses wako wapi? Tafadhali take your positions. Mchukue vitasa, alafu tunataka kuomba. Haya, kwaya imefika. Wana youth wamejipanga mbele kuimbia Mwenyezi Mungu wetu. Deacons and deaconesses wametake their position. Tunaomba ili tuendelee mbele. Tunaomba tafadhali. Baba wetu mtakatifu, tupendaye siku zote tena, asante kwa kutuwezesha na asante kwa kutuonyesha nuru ya asubuhi Mungu wetu. Watoto wako wanapotoa wakati huu, Kristo wetu, hebu apate kuwabariki zaidi yote, matoleo haya yaweze kufanya kazi yako, ili kazi yako iweze kumalizika katika ulimwengu huu Yesu, ili urudi uweze kutuchukua twende juu mbinguni Mungu wetu. Tubariki zote pamoja, maana tunaomba katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Asante.